Kwanza ni makovu ya dhulma za ubakaji na pili ni mzigo wa ulezi. Hii ndiyo hali ambayo baadhi ya wanawake wameachwa nayo baada ya kubakwa kwenye matukio mbalimbali maishani mwao.
Na wengi wa kina mama hawa wakiachwa na maswali mengi ya kujibu kutoka kwa watoto wao na hata jamii kuhusu huyu baba ambaye kamwe kwao hajulikani na hata mara nyingi mtazamaji kuwakumbusha yaliyowakumba.
Na Brenda Wanga amezungumza na baadhi ya kina mama waathiriwa wa ubakaji na kuandaa taarifa hii ya makovu.
Wangu sijakuwa vizuri sana, lakini ni Mungu tu ndio amenisaidia mpaka nikafika penye saizi niko.
Sasa ukasikia hiyo sauti, wanaingia kwa nyumba. Mimi unaenda tu unalala kwa kitanda na mtoto anaenda kulala kwa nini ya kiti, nyuma ya kiti.
Nyamaza, sikuambia hata mtu. Nikaenda nikaamua kwenda kwa dada ya mamangu mwingine.
Makala haya yanawahusu wanawake watatu. Tofauti zao ni nyingi, lakini wote watatu walibakwa. Mbali na hali hii, wanawake hawa wana watoto ambao walitokana na kitendo hicho cha kinyama. Mama huyu mwenye umri wa miaka 45 amefukuzwa tena kutoka nyumbani kwake. Sio mara ya kwanza mama huyu anapitia hali hii. Mambo yamekuwa hivi kwa miaka 4 sasa. Masaibu yake yalianza baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Jane, sio jina lake halisi, ni mkaazi wa mtaa Kondele mjini Kisumu. Matokeo ya uchaguzi wa urais yalipotangazwa, ghasia zilizuka. Polisi wakaamrishwa kukabiliana na hali hiyo, lakini amri hiyo ya serikali ilikuwa mwanzo wa masaibu chungu nzima kwake.
Polisi ukisaa ingia, wapi bwana? Anasema wapi bwana yangu? Na mimi anasema bwana yangu hayuko. Anasema ingine, wapi bwana yangu? Na unasema ananyamaza tu. Sasa mimi kusanyamaza, polisi moja wanaingia mpaka kwa bedroom.
Anatueleza kuwa afisa huyo wa polisi alimfuata hadi chumbani alikokuwa amejificha.
Sasa ukisaenda huko ana rape mimi. Sasa ukisa rape unanyamaza tu. Ukisa rape natoka tu naenda. Bwanangu anakuja.
Jane hakujua kwamba kitendo hicho kitamwacha na makovu mengi, kwamba miezi 9 baadaye angejifungua mtoto wa kike, mtoto ambaye amesababisha ndoa yake kusambaratika. Hali hii ya kupigwa mara kwa mara imemlazimu Jane kuhama nyumbani kwake na kutafuta njia ya kujikimu na kumlea mwanawe.
Pata mtoto karibu mwaka moja na kitu, unanyamaza tu kidogo. Ukifika karibu mwaka moja na kitu bado anagombana. Saa ingine hiyo makosa ukipata kidogo unataja tu hiyo mtoto na polisi. Sasa ukisapata ikisagombana kabisa, hiyo juzi sasa hii ni karibu ni mwezi 6. Hiyo maneno ya shida iko kidogo kidogo, pesa kuna, loan ndio hiyo. Ukipata hiyo maneno ya loan pia unagombana mpaka unataja tu hiyo maneno ya polisi na mtoto.
Anasema mtoto huyu aliyetokana na kitendo cha ubakaji anamkumbusha uchaguzi nchini na ni sababu kubwa ya Jane kutotaka kuhusika kabisa na siasa za uchaguzi.
Hii nimechoka hiyo maneno ya election. Nimechoka. Nimechoka kabisa.
Tunaelekea Butula ambapo tunakutana na Lydia Nafula, sio jina lake halisi. Ni miaka kadhaa tangu mama huyu kubakwa na wanaume wawili, lakini hadi sasa hajasahau yaliyomfika.
Nikitoka kwa dadangu nikarepiwa na wanaume wawili. Sasa sikujuanga eti nitakuwa mjamzito. Nilikuwa tu
Yeye pia akishika mimba, wakati huo bado alikuwa msichana mdogo, jamii ilimtekeleza. Ilimbidi kutoroka nyumbani na kutafuta kazi ya kibarua, akijaribu kutoa mimba hiyo, lakini
nikajaribu nikunywe majani, nikashindikana, majani kali.
Hakuweza kupata pesa hizo na ikambidi kumlea mwanawe. Hali ya unyanyapaa kutoka kwa familia yake na kutekelezwa na jamii ilimlazimu kuharakisha kuolewa, lakini ni ndoa ambayo ilimletea masaibu zaidi.
Alikuwa ananisumbua, baba ya huyu mtoto ni nani? Sasa niliona uzito kidogo, sikuwa na nikiwajibu. Popote naenda, nikienda kwa anko yangu ananiambia tu baba ya huyu mtoto ni nani? Nikienda hapo kila pahali nikienda. Sasa ilibidi ninyamaze tu.
Lydia sasa anafanya kazi za vibarua ili kujikimu kimaisha. Waliomtendea unyama huo hawajawahi kutambuliwa wala kukamatwa. Alifukuzwa na mumewe bila chochote. Amepambana kwa muda na hatimaye alipata makao katika boma la familia yake. Mary Makoha ambaye ni msimamizi wa shirika lisilokuwa la serikali la REP ambalo huwasaidia kina mama kama Lydia, anaelezea changamoto wanazopitia wanapojaribu kuendelea na maisha yao haswa panapokosekana haki.
Over 400 girls who have conceived out of rape. And it's a very difficult group because, one, nobody even believes that they were raped unless somebody saw it happen or unless they have very clear evidence. Nobody believes that they were raped. And even where people know that they were raped, they make fun of them. You get like the family members don't even give them support.
Masharti tungependa kama ingekuwa kali, kwa sababu sasa ni vile wanatuumiza. Hata mimi saa hii ningekuwa mbali, wacha niseme, lakini sasa kulingana na kubakwa imenifinyilia maisha yangu. Hata watu wakiniona sasa, hata ni kama niko kama mtu mwenye hastahili.
Tu mami kwanza, tu mami.
Cynthia, ambalo si jina lake halisi, anamlea mtoto ambaye hajui babake ni nani. Akiwa na umri wa miaka 3, mtoto huyu anamfahamu tu mamake, lakini Cynthia anatuarifu kuwa kila mara anapomwangalia mwanawe anakumbuka yaliyomfika.
Nikimwona pia nakuanga saa zingine na stress, saa zingine natoka namwacha hapo na anakaa tu kwa mlango peke yake. Because nikifikiria naona sasa huyu mtoto nilifanya nikapata yeye na hata wenye siyawajui. Hiyo kitu wangu inanipatia painful sana.
Miaka 3 iliyopita, Cynthia alishambuliwa na wanaume alipokuwa akielekea nyumbani.
Kutoka Kondele nikakuja saa jioni jioni hivi nikakutana na wanaume wawili, mmoja akatoka na nyuma, mwingine akatoka na mbele, akanishika akanipeleka kwa kando ya nyumba zingine hapo, akalala na mimi, nikapata mtoto.
Anasema alipokuwa mjamzito alikumbwa na msongo wa mawazo na hata akajitenga na jamii. Imemchukua muda mrefu na matibabu ili kuweza kukubali hali hii ya kumlea mtoto aliyetokana na kubakwa.
Nikifikiria hiyo maneno pia nakuanga saa zingine na mafikirio mbaya sana, lakini naomba tu Mungu.
Kama wengine waliomtendea Cynthia unyama huo hawajakamatwa wala kushtakiwa. Miaka 3 baadaye bado analilia haki. Shirika la Equality Now ambalo hupigania haki za wanawake na watoto wanaojipata katika hali hii linasema kuwa visa kama hivi ni vingi hapa nchini, lakini ni wachache sana ambao hupata haki mahakamani.
Because now community will lash out against the survivor and sort of like blame them, because that would mean that the perpetrator would be removed from that community. Beyond that, there's still a level of lack of awareness by the different state actors regarding the nuances of sexual and gender-based violence.
Licha ya hayo, kuna hatua zinazopigwa katika safari ya kuwapa haki waathiriwa wa ubakaji. Mpango wa Gender Justice ni mojawapo ya njia za kufanya hivyo.
Court Users Committee, so the National Council of Administration of Justice, which is a state agency, developed CUCs, which is basically bringing together all the people who are involved in the justice chain. That's prosecutors, officers, rather police officers, judges and magistrates, to be meeting regularly in order to identify specifically what the challenge is.
Hata hivyo, safari ya kuzuia visa kama hivi kabla havijatokea ni ndefu. Waathiriwa tuliozungumza nao wanaimani kuwa wanawake na wasichana wengine hawatapitia masaibu kama hao, na iwapo watajipata katika hali hiyo, matumaini ni kuwa hawatalazimika kusubiri muda mrefu kupata haki. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.